Katika kipindi cha miaka 7 cha mtoto, kile alichosema Mtume na kile alichosema Sayyidina Ali ni kipindi ambacho mtoto anaweza kufinyangiwa na kutengenezewa mustakbali wake wote. Pale ndio mahala ambapo yanaandikwa yaliyomo ya kitabu cha maisha yake. Yale yaliyomo, kwa maana ni mkusanyiko wa mambo ambayo yataathiri maisha yake yajayo, hata kama atakuwa na miaka 80 baadaye. Ni kipindi cha kuasisi tabia za mtoto. Nukta hiyo ni muhimu sana tuielewe. Na wataalamu wakasema katika kipindi cha miaka 7, ikiwa mtoto alifanyiwa maovu mabaya, alipuuzwa, alikuwa ni mtoto rejected, yani hakubaliki, kila anachokifanya hakitakiwi, anaekemewa sana, ita develop, itamtengenezea mazingira ya ukaidi, uadui na mara nyingine hata ukatili, kwa sababu atakuwa ameandaliwa, amepewa package tangu akiwa mdogo. Kadiri anavyofanyiwa ukatili, namna hiyo hiyo reflection yake, mwangwi wake utakuwa katika tabia zake. Kwa hivyo mtoto jeuri, kaidi, katili hutengenezwa, na mara nyingi hutengenezwa katika kipindi cha kwanza cha miaka 7 ya umri wake. Kwa hivyo kuna mabadiliko ya kinafsia, ya kisaikolojia na ya kitabia ambayo hujiri kwa mtoto wa umri huu. Sasa Mtume aliposema kwamba aachiwe miaka 7 ya kucheza, maimamu waliposema katika hadithi ambazo nyingine tutaendelea kuziona, haikuwa mujarradi wa kucheza tu. Ni kwa sababu wataalamu wanasema kwamba kucheza ni darasa kubwa sana la mtoto. Yaani isifahamike kwamba hadithi za maimamu na maasumin kucheza ni kwamba apoteze muda tu asishughulishe. Ni kwa sababu wanafahamu masomo yaliyokuwepo katika kucheza mtoto, elimu anayoipata katika kucheza kwa mtoto. Kwa hivyo kucheza kwa mtoto kunakuza akili, kunakuza mahusiano ya kijamii, kunakuza mwili wake. Na kama tulivyosema, mtoto ambaye ametulia tu hivi, hazimi, hawashi, hata kujikuna kwake ni tabu, huyu mtoto huna mtoto wewe. Na wala usijisifu kwamba mwanangu bwana katulia, nikimweka bwana hana tabu. Pale pale nilipomweka ndipo unapomkuta. Ujue huyu mtoto ana nini? Ana tatizo huyu, ana shida huyu. Mtoto ambaye akiwepo katika nyumba inajulikana kwamba hii nyumba ina watu, na kama hayupo unajua kabisa wenyewe hawapo. Ndio afya ya mtoto. Kipindi kile sio cha kuzuia asicheze, asipaze sauti, kwa sababu umri wake ndivyo unavyotaka. Na hivi ndivyo kitaalamu na wataalamu wanavyosema. Kwa hivyo usikemee sana mtoto ambaye ni mchangamfu aliopitiliza. Ujue hile ni sehemu katika afya ya akili yake, afya ya mwili wake, lakini hata afya ya kijamii, kwa maana ya kwamba anaweza kuwa na socialization sana, maingiliano sana. Kwa hivyo kwanza kiakili, mtoto anapotoka akacheza nje, mazingira kama alivyosema Jean Jacques Rousseau ni mwalimu wa kwanza. Usidhani unavyoyajua mazingira mtoto mdogo na yeye anayajua hivyo hivyo. Yeye ni mwanafunzi, anaingia sasa mtaani, anatoka nje, atacheza na mchanga, atacheza na tope, atacheza na mimea iliyokuwepo, atacheza sijui na vijiti, atacheza na michezo mbalimbali ambayo wewe umemwandalia pia. Kwanza ana develop kitu kinachoitwa khayali. Khayali ni ile imagination. Anaanza kupata vitu anavitia kwenye ubongo wake. Sasa vikitamkwa anaweza kujenga taswira ya vitu ambavyo ameviona, vingine ndo kwa mara ya kwanza anaviona. Wanasema ile khayali yake, dhihni yake, kwa maana ya kujenga taswira ya vitu, kila anapokiona kitu kipya akatengeneza kitu kwa tope, ni kwa sababu anataka kutengeneza Jismu minal ajsami ambayo tayari iko katika bongo lake. Atashika ule udongo, atafanya fanya namna atakavyofanya, kama ni mchanga, ni maeneo yenye kichanga, atatengeneza msonge, atatengeneza chochote kile, ataingiza miguu yake, ataifunika, atafunua miguu, akimaliza anaanza mwingine. Ni shule kwa mtoto, ni madarasa kwa mtoto, ni kipindi muhimu sana katika maisha ya mtoto, usimzuie. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo anayeamini kwamba mtoto wake anatakiwa awe msafi saa zote, amemfungia tu ndani, na kama ni michezo ni TV tu, tutakuja kujifunza kwamba ina athari kubwa sana katika makuzi ya huyu mtoto. Mtoto ache atoke kwenye mazingira, udongo, mchanga, maji na vingine. Lakini ni kipindi cha mtoto kudevelop skills, maharat, vipaji. Maanake kila mtoto anazaliwa na kipaji chake, lakini kuna vitu atavipendelea zaidi, vinaweza vikawa ni sehemu ya maisha yake mpaka huko akiwa mtu mzima, kutokana na ile michezo. Ndio hata sisi wakati ule tukicheza tulikuwa hatununuliwi magari yaliokuwa tayari. Tutaona mtoto sasa hivi analetewa gari liko tayari. Haya, huyu atakuwa mbunifu lini? Sisi tumetengeneza magari, sio? Tumekunja kunja waya, tumetengeneza matairi, tumetengeneza hiki mpaka gari likawa tayari, tukalisukuma likaenda. Haya, huyu mtoto anayeletewa gari liko tayari atafikiria kutengeneza? Hawezi kufikiria. Tumetengeneza manati, tumetengeneza mpaka baskeli za mbao, kwa sababu tuliachiwa mazingira sisi tufanye wenyewe. Kwa hivyo kuna skills zitakuwa pale, mtoto akipewa fursa hiyo atadevelop skills fulani. Na katika sisi walijulikana wale hodari wa kutengeneza gari mpaka tunawasafiria kwenda kununua. Ukienda kwa fulani akutengenezea Land Rover ya bati, taikunja vile ukitizama Land Rover, lakini ni mtoto mdogo, sio? Mipira tumesuka, hatukwenda kununua tu machinga amepita na mpira, tumesuka, ukasukwa mpira ule ukachanganywa vitu ndani mpaka boli likawa tayari. Tena watu wakacheza dakika zote lisipasuke, kwa sababu ya kudevelop mahara, uwezo.